Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, e bwana, tunaweza kusema CEO wa Konde Gang Music Worldwide. E bwana, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakipokea sifa nyingi sana kutokana na ngoma ambayo imekuwa ikiachiwa ambayo inajulikana kwa jina lake kama vile ni Super Excited Konde, kitu kama hicho hapo, lakini watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa jina hilo hapo la nyimbo hiyo hapo. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amekuwa akisifiwa sana ni kutokana na vile ambavyo ameweza kufanya katika ngoma ile pale, hasa katika upande wa dancing, na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni cha kipekee sana, wala mtu yoyote hawezi akaanza kublame wala akaweza kupondea nyimbo hiyo hapo. Kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize naye angeweza kuimba zile nyimbo ambazo kama zile ambazo Diamond Platnumz angeweza kuimba. So Harmonize jana kupitia katika Instagram yake aliweza kuachia clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akicheza nyimbo hiyo hapo ambayo ilikuwa ikionekana, lakini pia H Baba pia amekuwa akionekana akiwa pale. Lakini Harmonize aliweza kuandika "Walking on Ramadan is as a blessing", and akasema Tembo featuring Awilo Longomba, lakini pia and H Baba. So ni kama vile Harmonize ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia ameweza kumshirikisha H Baba, lakini akasema Super Excited Konde. So ni kama vile H Baba this time ameweza kuwekwa katika nyimbo hii hapa ili tu ionekane ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akijali watu wake wale pale wa Konde Gang Music. Watu wengi wamekuwa wakisifia sana nyimbo hii hapa kutokana na vile ambavyo Harmonize ameweza kufanya, na mmoja kati ya watu ambao wameweza kusifia nyimbo hii hapa basi ni Mwijaku, ambapo akaweza kusema kwamba wimbo wa taifa nyokoo kabisa. Lakini pia Ray C aliweza kusema chacha je nchumali mambo chindo hayo. Ehe, ni kama vile sasa watu wale timu wote Harmonize ni kama vile wanaendelea kumsifia Harmonize kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Harmonize ni kama vile sasa hivi nyota yake imekuwa kubwa sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa haamini kama Harmonize angeweza kufanya vitu kama hivyo hapo. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So kila mmoja lazima asingeweza kuamini the way ambavyo Harmonize angeweza kufanya nyimbo na Awilo Longomba. Imekuwa surprise sana kwa sababu watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini definitely kimeweza kuhappen na kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kitu hiki hapa bana kimeweza kuleta uzuri lakini pia ubora mkubwa sana kutokana na vile ambavyo Awilo Longomba as a legendary na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kujulikana kwa muda mrefu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hawajawahi kufulia katika kazi zake, na kazi zake zimeendelea kuwa kubwa, lakini pia zimeendelea kuwa moja kati ya kazi ambazo alizofanya basi zimekuwa zikibamba East Africa, Africa, lakini worldwide. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kama vile kinakuja kumgea heshima kubwa sana Harmonize na kuonekana kweli ni mshindani wa kweli kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kama vile zile collab zile pale alizimisi sana, lakini this time tunaona kabisa anaweza kufungua mipaka na kila kitu kinaweza kwenda sawa. Harmonize, Harmonize, Konde Boy, Konde Gang, e bwana, tunaweza kusema CEO wa Konde Gang Music Worldwide. E bwana, Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakipokea sifa nyingi sana kutokana na ngoma ambayo imekuwa ikiachiwa ambayo inajulikana kwa jina lake kama vile ni Super Excited Konde, kitu kama hicho hapo, lakini watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa jina hilo hapo la nyimbo hiyo hapo. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amekuwa akisifiwa sana ni kutokana na vile ambavyo ameweza kufanya katika ngoma ile pale, hasa katika upande wa dancing, na kitu hicho hapo kusema za ukweli ni cha kipekee sana, wala mtu yoyote hawezi akaanza kublame wala akaweza kupondea nyimbo hiyo hapo. Kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize naye angeweza kuimba zile nyimbo ambazo kama zile ambazo Diamond Platnumz angeweza kuimba. So Harmonize jana kupitia katika Instagram yake aliweza kuachia clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha yeye akicheza nyimbo hiyo hapo ambayo ilikuwa ikionekana, lakini pia H Baba pia amekuwa akionekana akiwa pale. Lakini Harmonize aliweza kuandika "Working on Ramadan is as a blessing", and akasema Tembo featuring Awilo Longomba, lakini pia and H Baba. So ni kama vile Harmonize ameweza kumshirikisha Awilo Longomba, lakini pia ameweza kumshirikisha H Baba, lakini akasema super excited Konde. So ni kama vile H Baba this time ameweza kuwekwa katika nyimbo hii hapa ili tu ionekane ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa akijali watu wake wale pale wa Konde Gang Music. Watu wengi wamekuwa wakisifia sana nyimbo hii hapa kutokana na vile ambavyo Harmonize ameweza kufanya, na mmoja kati ya watu ambao wameweza kusifia nyimbo hii hapa basi ni Mwijaku, ambapo akaweza kusema kwamba wimbo wa taifa nyokoo kabisa. Lakini pia Ray C aliweza kusema chacha je mchumali mambo chindo hayo. Ehe, ni kama vile sasa watu wale timu wote Harmonize ni kama vile wanaendelea kumsifia Harmonize kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Harmonize ni kama vile sasa hivi nyota yake imekuwa kubwa sana na amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa haamini kama Harmonize angeweza kufanya vitu kama hivyo hapo. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So kila mmoja lazima asingeweza kuamini the way ambavyo Harmonize angeweza kufanya nyimbo na Awilo Longomba. Imekuwa surprise sana kwa sababu watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli kitu hiki hapa kingeweza kuhappen, lakini definitely kimeweza kuhappen na kimekuwa ni kitu kikubwa sana, na kitu hiki hapa bana kimeweza kuleta uzuri lakini pia ubora mkubwa sana kutokana na vile ambavyo Awilo Longomba as a legendary na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kujulikana kwa muda mrefu, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hawajawahi kufulia katika kazi zake, na kazi zake zimeendelea kuwa kubwa, lakini pia zimeendelea kuwa moja kati ya kazi ambazo alizofanya basi zimekuwa zikibamba East Africa, Africa, lakini worldwide. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni kama vile kinakuja kumgea heshima kubwa sana Harmonize na kuonekana kweli ni mshindani wa kweli kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kama vile zile collab zile pale alizimisi sana, lakini this time tunaona kabisa anaweza kufungua mipaka na kila kitu kinaweza kwenda sawa.